Tangazo la nguvu kabisa kubwa.
Naam bwana, habari yako?
Nzuri.
Salama.
Ah, umekuja mzee Pwagu? Afadhali umeona tangazo hili?
Nini?
Tangazo.
La nini?
Eh?
La nini?
Tangazo, huyu mganga ametangaza hapa kwamba dawa ya ukimwi imepatikana.
Eh bwana, wagonjwa wamepona.
Hmm?
Wagonjwa wamepona.
Katangaza kabisa hapa.
Ikibidi hivi wamepona.
Eh. Wamepona eh?
Ha! Matangazo haya yameonekana yako wazi bwana.
Huyu mtu kaipata wapi dawa hii? Manake watu huko wanakuna vichwa kuitafuta dawa hii, lakini huyu jamaa
Asalamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum.
Salama, salama. Habari gani?
Ala wasalan.
Salama. Bwana.
Habari za leo?
Salama salama, furaha kubwa tunayo.
Nzuri. Ala salam. Nini?
Wagonjwa wanapona sasa, ugonjwa wa ukimwi. Unaona? Eh.
Tangazo.
Eh.
Tangazo kubwa kabisa.
Dawa ya ukimwi.
Eh.
Huyu mganga.
Eh.
Mganga huyo katangaza eh.
Ah, furaha kubwa sasa wamepona.
Tena huyu mganga kienyeji huyu.
Sasa ngojeni kwanza, hebu ngojeni kwanza jamani, nyinyi sio kwa fadhali.
Oho, anataka kuleta zake sasa.
Nini?
Huyu mganga wa kienyeji.
Eh, anajua.
Leo mganga wa kienyeji atangaze kwamba eti yeye ana dawa ya ukimwi. Kaipata wapi?
Sasa sikaenda kutoa kwenye magazeti, nadhani ile gazeti nini? Sio limesajiliwa eh.
Sasa ngoja. Okay. Sasa kama gazeti limesajiliwa, huyu anatangaza dawa ya ukimwi, anayo.
Eh.
Yeye kaigundua wapi?
Si porini utafiti wake?
Unafanya
Hiyo mitishamba kuja kutibu ukimwi haijapatikana, mitishamba hakuna. Yeye miti gani anatumia kuweza kutibu?
si ndio hii kaenda kutoa gazetini kwamba dawa imepatikana?
Hapana bwana, yeye ikaenda kufanya mambo ya kuchanganya, kisha changanya changanya kila kitu, anajua huyu kamponda. Wewe vipi bwana?
Bwana, huyu anataka kuyachanganya wananchi. Kwa sababu gani?
Eh.
Watu huko wanakuna vichwa sasa hivi.
Ngojea kwanza. Aha.
Wanagundua, anatafuta kugundua hii dawa ya kuweza kutibu ukimwi. Mpaka sasa hivi haijapatikana. Yeye anasema ameipata. Ameipata wapi? Moja. Pili, anatumia katika gazeti hii, ni hili gazeti hili tayari ni chombo cha serikali kwa sababu limesajiliwa rasmi kuwatangazia wananchi kwamba wajue mambo fulani fulani fulani.
Eh. Ndio.
Yeye anapotosha jamii.
Bwana Lady, sasa unataka kufanyisha wewe watu wasipone kwa
Lakini bwana
Sio dawa hakuna.
sababu
Sasa huyu anaipata wapi?
bwana.
bwana Uledi bwana, na wewe bwana, wewe ukiambiwa kitu bwana huwezi kusikia wewe bwana, wewe unaambiwa dawa imepatikana, mganga yupo na akatangaza kabisa, unasema
Unaona? Huyu mganga yeye anatangaza, ngoja nikwambie, huyu anatangaza yeye apate hela ya kula na wanae.
ah, hivyo eh.
Hana dawa ya kuweza kutibia ukimwi watu wakapona, hakuna.
Mimi nitakwenda kumjaribu.
Kama unao kajaribu. Unasikia bwana?
Eh.
Hii habari kwamba tunataka kwanza kwamba hivi vyombo vya habari visitumiwe kwa kuwapotosha wananchi. Kwa sababu gazeti tayari ni chombo cha habari na kinakwenda katika kila mikoa na wananchi wanasoma. Kwa hiyo wananchi watatumia hela zao kuja kumwona huyu mganga, matokeo yake asipone, watu wanakufa. Kwa hiyo tusidanganye umma. Tunaomba wanaoshughulika na vyombo vya habari kwamba mtu yote anapoleta tangazo lake, kwanza lazima lichunguzwe tangazo hili kweli lina umuhimu kwa wananchi. Kama lina umuhimu basi atoe kutangaza, asitangaze kabisa, atangaze masuala yake ya kutibia kama ni magonjwa mengine. Lakini swala la ukimwi kwa kweli tunaomba kwamba watu wasitangaze kwamba wao wanatibia ukimwi, waache kabisa.
Sa na